Ruby ameshangaza watu wengi baada ya kudai kwamba anatamani kufa ili aweze kupumzika na mitihani au mateso ya dunia ambayo amekuwa akiyapata. Jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kuweza kumtafuta, wengine kumpa pole, lakini asilimia kubwa ya mashabiki wakihisi ni kiki. Sasa tuko na meneja wa Ruby ambaye yeye ameamua kutupatia taarifa kamili na kusema kwamba si kiki ambayo watu wanadhani imepelekea Ruby kuweza kuandika vile, kwa sababu unafahamu wasanii wetu wa Tanzania kila jambo ambalo wako nalo huwa linafanywa kwa mtindo wa kiki. Anaweza akaja hapa akaandika kumbe anataka kutoa ngoma. Nandy aliandika andika, watu wakasema kwamba ameachana na Billnass, lakini mwisho wa siku tukaona kumbe anataka kutoa ngoma yake ya Siwezi. Sasa hata Ruby hivyo hivyo watu wakahisi kwamba ni kiki. Sasa meneja wa Ruby anatufahamisha, anasema Ruby ana mambo mazito ya kifamilia ambayo yamepelekea mpaka yeye akawa anatamani kufa ili aweze kupumzika. Kupitia Instagram page ya Ruby aliweza kuandika hivi: najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Halafu akawa amefunga comment kwamba najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Kauli kama hizi unaweza kuzichukulia kawaida sana, mtu tu kaandika, lakini baada ya muda ndo mnasikia afu posti yake ya mwisho aliandika anajisikia tu kufa. Jamani, mtu ameenda huko amekunywa sumu, amekunywa vidonge, amekunywa madawa mengine sijui, amejichoma kisu, amejining'iniza, tayari anakuwa ameondosha uhai wake. Kwa hiyo unapoona mtu ameandika kitu kama hichi, mbali tunakuchukulia kiki, kuna namna ambavyo inabidi mkae naye karibu, muweze kuzungumza naye. Niliona hata posti ya Flaviana Matata alisema kwa mtu yoyote ambaye yupo karibu na Ruby inabidi bwana wakae naye. Tunaweza tukachukulia kiki afu kumbe mtu kweli yuko seriously. Sasa wengine wakaanza kusema kwamba Kusah anaweza kawa sababu, Ruby ana stress za mapenzi, bado anampenda Kusah, labda wamejibizana vibaya au kuna kitu gani kimetokea. Sasa meneja wake na Ruby ambaye anafahamika kwa jina la Andrea Wayayu amezungumza na Clouds FM na kusema kwamba ni jambo la kifamilia ambalo ndio lilikuwa likiendelea na tulijaribu kumweka chini ili aweze kuwa sawa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi anaendelea poa, sio kiki wala sio stress za mapenzi. Kwenye maisha ya mwanadamu mtu yoyote anaweza akawa anapitia changamoto, ila sababu ni msanii, basi kile unachokipitia unaonekana ni kiki. Ndicho alichokizungumza meneja wa Ruby. Hata mimi nilivyoona tu mwanzoni nikasema itakuwa ni kiki, kwa sababu wasanii wetu wa Tanzania tushazoea. Yaani mtu anaweza akaandika chochote akafanya chochote. Issue ya Simba inayoendelea sasa hivi kwamba anataka kuoa, lakini watu wanasema ni kiki. Kwa hiyo hata unaweza kuchukulia jambo kwenye seriously kumbe ni kiki. Alafu unaweza kuchukulia ni kiki kumbe ni jambo mtu, yani ni jambo zito limemfika hapa. Unaona hapo amesema kwamba sio stress za mapenzi. Watu walianza kupeleka kwenye stress za mapenzi kwamba Kusah amemfanyaje na kwa nini unatamani kufa umwache mtoto wako mdogo abaki anateseka, Ruby usifanye hivyo. Niliona hata comment baadhi ya watu wanamwambia hapana, hutakiwi kutamani kufa, bado una mtoto mdogo anakuhitaji kama mama. Unadhani kama yule mtoto leo wewe ukifariki, sawa, kifo kinapangwa na Mwenyezi Mungu na maisha anayebakia Mwenyezi Mungu ndo anajua ataishi vipi, lakini kuna mitihani utampitisha, mateso ya kuishi bila mzazi. Babake mwenyewe unamuona yuko huko kwa Aunty Ezekiel, unadai huwa amhudumia hata ukiwa hai sasa hivi. Je, ukifariki itakuwaje? Kwa hiyo usiweze kujiua kwa sababu utamwacha mtoto wako anateseka, utaacha wazazi wako wanateseka. Kwa hiyo watu wakaanza kumsihi hivyo, comments zikawa nyingi, lakini meneja yake amethibitisha Ruby hajatengeneza kiki wala sio stress za mapenzi kama watu ambao walikuwa wanadhani. Anasema kuna jambo la kifamilia hapa, watu wanawaza kifamilia kivipi? Au kuna mtafaruku ameingia na Kusah. Unakumbuka mara ya mwisho Ruby alisema kwamba mama yake Kusah alikuwa anampeleka kwa waganga sijui ili aweze kwenda kumchanja machale kuhusu kazi zake sijui kuhusu nini, na akasema kwamba mama yake Kusah alikuwa akikaa na mtoto wake, amempeleka kwa waganga, mtoto amerudi atembei, sijui amefanya nini. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa anaendelea kifamilia. Kwa hiyo sasa yaweza kuwa labda hayo mambo ambayo Ruby alikuwa anayapitia ndo labda yamepelekea mpaka sasa hivi anaanza kutamani kufa au nini, hatujajua. Ila meneja yake anasema ni mambo ya kifamilia. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu kuona ni jambo gani sasa hilo zito ambalo labda linaweza likawekwa wazi, hatutosita kukufahamisha. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo ni jambo hili la Ruby ambalo amefikia hatua ya kutamani kufa ili akapumzike na ya dunia. Watu wengi tunadhani kwamba tukishakufa tunapumzika na ya dunia, huko tunakoenda pia kuna mengine, na ndio maana hata vitabu vya dini Vimekuwa vikitusihi kwamba vikitufundisha tutende mema, kwa sababu utahisi unapumzika na ya dunia, kumbe unakoelekea kuna mengine tena unaenda kukutana nayo tena, ukizingatia labda umejiua, kifo ambacho Mwenyezi Mungu hapendi mpaka yeye atakapokuhitaji, sio wewe ujiwaishe, unajua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri. Tutakuombea Ruby, Mwenyezi Mungu akujalie siha njema, uweze kuwa na moyo wa ustamilivu na uvumilivu, ili haya ambayo yanakuchanganya basi yaweze kupita na uendelee kuwa salama. Drop comment yako kwa lolote lile la kumwambia Ruby na haya magumu ambayo amekuwa akipitia.